Ni adhima ya serikali katika mkoa wetu kuhakikisha kwamba ndani ya kipindi kifupi hospitali zote za wilaya zilizojengwa katika mkoa wa Mara zinaanza kufanya kazi mara moja. Lakini pia tumejiwekea malengo, vituo vyote vya afya ambavyo Rais wetu Samia Suluhu Hassan alileta fedha vinaanza kufanya kazi iliyokusudiwa. Na hapa leo Machochwe tumeona kwamba kituo cha afya ambacho serikali imeleta fedha zaidi ya shilingi milioni 500, lakini pia na wananchi wa Machochwe mmeweka fedha shilingi milioni 20. Ninawapongezeni sana. Nyinyi ni watu wa maendeleo. Nyinyi hamkai mkabweteka kuisubiri serikali. Nyinyi mnachangia juhudi za serikali yenu. Kwa hiyo wana Machochwe wote hongereni sana. Lakini leo nimekuja, ninataka niwahakikishieni Rais Samia inawezekana akachukua muda mrefu kuja hapa Machochwe, lakini mimi mkuu wa mkoa kwa mujibu wa katiba ya nchi ni mwakilishi wa rais na ndiyo kiongozi wa serikali katika mkoa huu. Mkoa huu ni mkoa mkubwa sana, una kata 458, una vijiji 450, vijiji 450, lakini pia una wanamara 2,300,000, 2,300,000. Una wilaya 6, halmashauri 9, una ukubwa wa square kilomita za mraba 30,153. Asilimia 36 ya mkoa huu nukta 2 ni Serengeti, hifadhi ya Serengeti. Asilimia 36 nyingine ni maji ya ziwa Victoria. Kwa hiyo 36 ukijumlisha 36 unapata ngapi? Kwa hiyo kwenye asilimia 100, 100 ukitoa 72 unapata ngapi? Kwa hiyo wananchi 2,300,000 wanaishi juu ya ardhi, wanafuga, wanalima juu ya ardhi ambayo ni sawa na asilimia 28 ya mkoa wote wa Mara. Lakini projection inaonyesha miaka 10 ijayo hatutakuwa 2,300,000, tutakuwa milioni 3 na zaidi. Lakini eneo la mkoa wa Mara litabakia kuwa lile lile, asilimia 20 na ngapi? Kwa hiyo kama ardhi zetu kidogo tulizo nazo tunatakiwa tuzihifadhi vizuri, tuzitumie vizuri, lakini pia ardhi ndogo iweze kuleta matunda makubwa. Kwa hiyo wana Serengeti wote, kwanza tuendelee kuimarisha amani, lakini pili, endeleeni kuiunga mkono serikali ya Rais Samia. Rais Samia amefanya mambo makubwa sana, na hadi hii leo fedha zimemwagika kiasi kwamba kwenye baadhi ya wilaya wengine wanashindwa kusimamia fedha. Tunataka kuwahakikishieni hakuna mtu yeyote ndani ya serikali katika mkoa wa Mara, katika kipindi ambacho mimi ni mkuu wa mkoa wa Mara, atakayeiba fedha ya serikali.